Karibu Tuzo Online.
Yaani kiukweli tuna furaha ambayo ni ya hatari sana, kwa sababu kipa mwenyewe nilivyomuona tu yule. Baba, tumetisha mwaka huu. Kuna timu hazitoleta timu uwanjani.
Eh?
Kuna timu hazitoleta timu uwanjani kwa sajili hii.
Kwa nini?
Baba, acha baba. Hapo.
Kipi hasa ambacho wana Simba mnajivunia nacho?
Baba, kiukweli kwa usajili ambao umefanyika haijawahi kutokea Tanzania. Unaona? Yaani usajili huu haujawahi kutokea Tanzania. Alafu sasa wale mapacha wale wanakuja kurudi. Miquissone Chama. Ile yani ile tu ile. Bado huku kuna watu kuna ngoma, unaona? Yaani tumekuja kupata watu ambao hatujawahi kuwapata. Yaani miaka yote haijawahi kutokea sajili hii. Yaani ubingwa, klabu bingwa. Kombe nalileta, kombe lenye nembo ya Afrika safari hii mimi nalileta Tanzania. Yaani kwa sajili lile pale.
Lakini wapinzani walishindwa.
Wapinzani walishindwa, yaani na sasa hivi ndo wana drop sasa. Yaani sasa hivi wapinzani hawa, yani ndo yani hawa ndo yani wanatakiwa kwenye top 4 sidhani kama watakuwepo.
Ama siara.
Yani waitafute nafasi ya tatu kwa sababu nafasi ya pili hawawezi. Unaona Azam atashika nafasi ya pili. Kwa hiyo wao waitafute nafasi ya tatu tu. Yeah.
Umemwona Skudu lakini jana kaonesha vitu Skudu.
Skudu mambo gani yule wa kuchezea mikono hivi mpira kweli? Yule si kwani golikipa yule? Anaonyesha kweli mpira anacheza kwa kutumia mikono kweli? Pale hamna kitu.
Fundi anaonesha.
Hamna kitu. Hamna ufundi pale. Ufundi gani? Ufundi gani? Hana ufundi wowote ule. Ufundi wa kuchezea mpira. Angekuwa ni ufundi, kuna mdada anachezea mpira mpaka vile vitu mwanamke vitu kama vile tu mwanamke anafanya.
Kwa hiyo Skudu umemfananisha.
Mwanamke tu vitu kama vile anafanya, lakini uwanjani hawezi. Kuna mdada mmoja hivi waga anafanyika vitu kama vile pale. Unaona? Nadhani nyewe wenyewe mnamuona yule mwanadada yule, lakini uwanjani hawezi. Kama Skudu tu, mtu wa kuchezea mpira tu, hamna kitu pale.
Nikikupa nafasi kati ya Luis Jose Miquissone na Skudu unamchukua nani?
Wewe, yule mtu mwingine yule Jose Luis Miquissone, huwezi ukamfananisha na mtu yeyote yule hapa Bongo.
Wana Yanga wanamfananisha na Skudu.
Hapana, bado sana. Bado sana yule mzee Skudu. Yule mzee Skudu umfananisha na Jose Miquissone? Hapana.
Tofauti huko hapo.
Utofauti? Kwanza yule Luis Miquissone kila mtu sisi wote tunamjua. Hakuna ambaye hamjui Luis Miquissone. Huyu Skudu kashusha timu yake daraja. Sawa, kashusha timu yake daraja. Sasa utakujaje kuniambia kwamba mchezaji ni mzuri na wakati timu yake yenyewe yule ni daraja la kwanza yule? Unaona atakuwaje mchezaji nani? Na wakati kashusha timu yake daraja. Hamna kitu pale. Mchezaji wa kawaida tu yule.
Taarifa za kibegi unacho?
Kibegi baba kisharudi. Kibegi kisharudi kimefanya mambo yake. Mimi hata siku ya mwananchi kama ilikuwa ni jana mimi nilikuwa sijui. Nimekuja kujua jana tu hiyo. Naona watu wanaenda Taifa, nauliza vipi, wananiambia bwana leo hujui kama siku ya mwananchi. Nilikuwa sijui.
Kumbe kilichosumbua kibegi.
Kibegi kile, kibegi ndio ilikuwa mambo yote. Kibegi kila mtu alikuwa anaangalia kibegi tu, unaona. Yeah, kibegi ndio ilikuwa ndio habari ya mjini.
Comment katika hii jezi ya Sunderland the only one unaizungumziaje?
Baba, bonge la uzi kila sehemu ambako napita. Kila sehemu ambako mimi napita naambiwa mwanangu hii jezi noma. Hii jezi noma kila sehemu ambako napitwa. Yeah, yani kila sehemu.
Mashabiki wa Yanga wanasema mmeiba kwa Azam FC.
Hapana, kuna utofauti sana mwingi. Tofauti sana.
Tofauti huko wapi na Azam?
Tofauti upo. Ukiangalia hii jezi na jezi ya Azam iko tofauti sana, na utofauti mkubwa. Utofauti mwingi tu kabisa. Tofauti.
Tunaelekea sasa katika kilele cha wiki ya wana Simba Day. Kwako wewe unaitazama Simba ya namna gani msimu huu?
Yaani kiukweli kwangu mimi, I say kiukweli nadhani naona labda Dar es Salaam hii itazima kiukweli. Hawa wenzetu hata nusu ya ule uwanja wameshindwa kunani. Wameshindwa yani wenyewe ukitaka kujua kwamba wale watu hawana imani na timu yao, naona hata uwanjani jana wewe mwenyewe uliona mapengo yaliyokuwepo pale. Utakuja kuona Simba Day sasa. Ndio utakuja kuona mambo.
Bwana niambie, mnatamani nani ashuke ndani ya kikosi cha siku ya Simba Day? Nani aje awafurahishe wana Simba?
Mchezaji?
Kwa wasanii. Nataka kumuona Mario.
Kwa wasanii ya Mario yule hapana. Yule hapana yule. Mario yule yuko upande wa pili yule.
Lakini sana anakuja kuimba.
Kwa sababu yule hapana, asije kabisa. Nikisikia Mario amekuja pale, ni mwenyewe Taifa itabidi nisiende siku hiyo. Tuna watu pale.
Nipe wakina nani?
Tuna watu.
Wakina nani?
Unaona? Tuna watu.
Wakina nani hao?
Safari hii kiukweli kwa hapa kwa sababu kwa Simba jinsi ilivyo, atakuwa tuchukua hata mwanamuziki mkubwa. Ya, mwanamuziki mkubwa. Kwa hapa siwezi kumtaja kiukweli kwa muda huu.
Tundamani mnataka kumuona?
Ya yule kama yule mtoto wa nyumbani yule. Ah, yule lazima. Yule lazima kwa sababu yule mtoto wa nyumbani yule, kina Whozu wale watoto wa nyumbani.
Meja Kunta.
Unaona?
Meja Kunta naye.
Fresh tu. Fresh.
Mnatamani Simba ishuke na nane katika siku ya Simba Day? Simba icheze na nani?
Mimi ningependa nimchukue Wydad. Namtaka Wydad.
Masiara.
Ah, mimi namtaka Wydad. Ili nije nimuonyeshe kwamba mimi ndo Simba.
Katika siku ya Simba Day mnamtaka Wydad katika Kwa nini Wydad na si Al Ahly labda Mamelodi?
Wydad ndo tunamtaka. Kwa sababu Wydad natakiwa nimpige nyingi kwa sababu yule pale bado nina hasira naye. Bado nina hasira naye. Lile goli moja alilonipiga lile. Sema tu amuombe Mungu yule mzee wetu tuliyemwacha yule. Ndo alifanya watu wanawapiga tulikuwa tunawatoa wale. Wydad. Wydad sio tunawataka wale.
Nadhani mtaiweza Wydad wakija hapa.
Wydad mtoto mdogo sana. Tena akija anakula goli si chini ya 5. Kwa sababu nishampiga hadi nimempiga. Kama sisi hawataniletea Wydad basi waniletee Mamelodi. Mamelodi ndo atakiwa nikutane naye. Kama sio Wydad, niletee Mamelodi. Nimuonyeshe mziki, nimpelekee moto.
Nani huyo Mamelodi?
Mamelodi nimpelekee moto.
Eh bwana, tunaelekea katika sasa ile michuano ya Super Cup. Wekundu wa Msimbazi Simba wawakilishi vyema katika michuano hiyo. Mnatamani kuona Simba ikifika katika hatua gani michuano ya Super Cup?
Michuano ya Super Cup kwa sababu timu zote zinazocheza zote ni magiant. Kwa hiyo hata Simba mwenyewe na yeye ni giant.
Simba jana
Ya, kwa sababu pale hakuna timu ngeni ambayo mimi naiona kwamba labda mimi itanisumbua. Wydad mimi nishampiga mara kibao, Wydad nimeshampiga, Al Ahly nishampiga. Naona huyu nani mwenyewe yumo TP Mazembe mtoto mdogo. Ukimwangalia huyu nani ambaye nimempiga goli 7 Uroya huyu na yeye yumo pale. Sasa nitashindwaje kufika mimi finali?
wanapinga kwamba Simba sio ya saba Afrika.
Ah, nana napinga tena.
Pinzani.
Utapingana na takwimu kweli? Wewe utaonekana chizi. Takwimu zinaongea wewe unakataa.
Simba sio ya saba.
Kwa sababu hizi takwimu sio TFF wanaopanga.
Wanapanga wakina
Sasa ukimwona mtu ambaye anapinga takwimu basi mpeleke Mlembe tu akanani akapimwa akili.
wanadai wao wamefika mpaka fainali lakini hawapo kwenye zile 10 bora za vilabu vikubwa Afrika.
Bado hawajafikia hatua ile kwa sababu ile ni upepo tu uliwatokea, afu hata kitu kingine ile nani huko kwa swi ndio Ruza huko unaona. Kwa sababu ile ni kama upepo tu mara moja tu kufika finali ni kitu cha kawaida, unaona, kitu cha kawaida. Unaona, ni upepo tu.
Nikikupa nafasi moja unamwambia nini Mohamed Dewji Mo?
Ah, nachomwambia baba alichokifanya katisha. Alichokifanya katisha. Yaani kila mwana Simba utakayemuona lazima utamuona na furahi. Yaani ni furaha tu kwa kwenda mbele. Kwa mashine hizo tuletea sisi tushindwe wenyewe.
Na ubingwa msipochukua?
Kuleta ubingwa, sasa ubingwa sisi tunataka ubingwa, tunataka ubingwa, klabu bingwa, ubingwa wa Afrika ndio tunautaka sisi. Kuhusu hapa hamna tatizo. Kuhusu hapa hakuna timu ambayo labda itatuzuia, hapana. Yanga mtoto mdogo tutampiga tena tena. Yanga waangalie vizuri. Zile goli 4 zile zinarudi zile. Waambie Luis Miquissone karudi. Yule mtoto yule kiberenge kile kimerudi, wajue tu hilo.
Shukrani sana.